Kutana na watu ambao wametoka sehemu mbalimbali.
From New York to Washington,
Kuna waliotoka New York, kuna waliotoka Washington,
Michigan to Florida,
kuna waliotoka Michigan, wengine Florida,
to come together, to study together,
na walikuja wajifunze pamoja
to celebrate God's word,
na wafurahie neno la Mungu
to honor God,
na kumheshimu Mungu au kumtii
and build relationships they may have the rest of their lives.
na kujenga mahusiano ambayo itakayowasaidia maisha yao yote.
And they represented you well, and you should be very proud.
Na waliwatambulisha vizuri na mnafaa muwafurahie.
I agree with everything Pastor Julie said.
Nimekubaliana na kile kitu ambacho Pastor Joel amesema.
But I do thank God for these students and all of our students.
Na nashukuru Mungu kwa hao wanafunzi na wanafunzi wengine wote.
The Bible says that children are a blessing from the Lord.
Biblia inasema kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
And it's an honor to our families when our students follow God and follow the Bible.
Na ni furaha kubwa kwenye familia zetu tukiona watoto wetu wanafuata Mungu.
We want to invite more people to come for Bible study. We will start again in August.
Tunapenda kuwakaribisha wengine wote wajiunge kwenye kundi hili ya kujifunza Biblia. Tutaanza mwezi wa 8.
For the year of this next school year, August until June next summer,
Kwanza mwezi wa 8 hadi mwezi wa 6 ujao wa mwaka ujao.
we will study Matthew 14 through 28
Tutakuwa tunajifunza Mathayo 14 hadi 28
and the letters from Paul, 1 Thessalonians and 2 Thessalonians.
na barua za Paulo wa Tesalonika wa kwanza na Tesalonika wa pili.
This year, these students learned 1 Timothy, 2 Timothy, Titus, and the first half of Matthew.
Na huu mwaka wanafunzi hao walijifunza Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili na Tito na sehemu ya kwanza ya Mathayo.
And I want to say thank you for your prayers.
Na napenda kusema asante kwa maombi yenu,
Thank you for your giving and
asante kwa kujitoa
your encouragement.
na kwa kuendelea kuwashauri na kupongeza.
We are proud of them that they learned God's word and they studied well and they competed well.
Tuna furaha sababu walifanya vizuri, walijifunza vizuri na hata kule walipoenda wamepigana vizuri.
And I think they came home with a desire to learn more and to meet more people again next year, to do it again.
Na najua wamerudi nyumbani wakiwa na ile hamu ya kupenda kujifunza zaidi, na ili wapate kurudi na waende sehemu zingine wafanye hivyo hivyo kama walivyofanya.
But there's two things I want to tell you about that made me so proud.
Na kuna vitu viwili napenda niongelee zaidi sana.
Each day, one of them had to lead devotions for the rest of the team.
Kila siku hapo hao wanafunzi walikuwa wakiongoza ibada.
And some of them did not want to do that. They were shy, they were scared.
Na kuna wamoja walikuwa wanaogopa,
But they did it anyway.
lakini walijitahidi
And they did very, very well.
na walifanya vizuri.
Another time, there was an activity that they didn't want to participate in.
Kuna wakati mwingine kulikuwa activity ambayo walikuwa wanapenda wajihusishe nayo.
It was in the evening,
Ilikuwa masaa ya jioni jioni,
and they were tired,
na walikuwa wamechoka
and they wanted to stay in their rooms.
na walikuwa wanapenda wakae chumbani kwao.
But I said, you have to come for a little while and try one new thing.
Lakini nikamwambia mje tu mjaribu hata kitu kimoja.
When I joined them outside with all of the other students,
Na wakati nilipoenda nje, walipokuwa wote wanafunzi wote pamoja,
they were leading the games and teaching new games, and everyone was running out to say, I want to play, I want to play, I want to play, I want to play.
walikuwa wakiongoza activity zile na walikuwa wakiongoza kila kitu ambacho walikuwa wakifanya.
So they were leading, they were teaching, and people were gathering around them to say, show us, teach us.
Kwa hiyo walikuwa wanaongoza, wenyewe wanafundisha, na watu walikuwa wanakuja wanawaambia tufunze hivi vile mnafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunayo furaha sana
We are happy
kuona wachungaji wa kesho
to see our future leaders.
ni wao watagomboa mimi,
It is them that will replace me.
ni wao watagomboa Julie,
They are the ones that will replace Julie.
Ni wao watagomboa Move,
They are the ones that will replace Marvin.
ni wao watagomboa Celestin, ni wao watagomboa Mbekalo, ni wao watagomboa Leonard,
They are the ones that will replace Celestine. They are the ones that will replace Mbeka. And they are the ones that will replace Leonard.
ni wao watagomboa Ifunga.
They are the ones that will replace Ifunga.
Kwa hiyo naalika wachungaji wote
Therefore, I welcome all the pastors.
musimame na Pastor Julie aombee huduma hii
Stand up. And Pastor Julie, I pray for this ministry so that way it can continue.
ili iendelee mbele. Karibu wachungaji tuwazunguruke watoto
Welcome, Pastor. Let us surround them
ili Pastor Julie awaombee huduma hii iendelee.
so that way Pastor Julie can pray for this ministry to continue.
Karibu.
Welcome.
Let's pray. Holy God, you have given us youth among us. You have given us children to train up to love you. You have given us blessing upon blessing upon blessing to pass on, so that your word will be known, so that your glory will be shown, so that your word will spread and our world will be changed for your glory and on your behalf. So God, we pray for the word that has been hidden in the hearts of these students and others who studied this year, that it would continue to grow fruit, that they would continue to hear your voice and learn the lessons of what they have studied. But Jesus, we continue that they will have a desire to continue to learn, to continue to grow, to continue to eat your word and let your word transform their lives. And Jesus, not just for this group right here, but for everyone they represent. Jesus, for their generation, that it would not be a generation known for depression and anxiety and hopelessness, but a generation for hope and a new future to bring hope and glory to the world. Jesus, in your name we pray. Amen, amen, amen.
Amen.
Tunashukuru sana.
Thank you.
Tunaenda na kipindi kwa ya Nuru, wimbo moja, Rejoice, nyimbo.